Hello, karibu sana kwenye programu yetu ya Business Eagle Startup, na hii ni programu nzuri sana kwa wewe mjasiriamali ambaye unaanzisha biashara yako kwa njia ya mtandao. Na somo la leo tutakuwa nalo ni jinsi ya kubadilisha posti yako ya Instagram kuwa tangazo la Instagram. Kwa hiyo nitaelezea hatua kwa hatua ni namna gani ambavyo unaweza kubadilisha posti ambayo umeiposti kwenye ukurasa wako. Kabla sijasonga mbele, naomba uhakikishe kwanza umesubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata notification pale nitakapokuwa nimeandaa maudhui yanayohusiana na namna gani ya kukuza biashara yako kwa njia ya mtandaoni. Haya ni mambo manne ambayo unapaswa kuzingatia kabla ya kutangaza akaunti yako Instagram. Jambo la kwanza, unapaswa kuhakikisha ukurasa wako ni wa kibiashara au wa kitaalamu. Jambo la pili, unatakiwa kuhakikisha kwamba ukurasa wako una maudhui ya kutosha ili endapo watu wakija kwenye ukurasa wako wapaswa kuelewa nini unafanya. Hakikisha kwamba una lengo lako, unataka nini kuuza sana, unahitaji kufikia watu wengi kwenye kichwa chako. Na jambo la mwisho la muhimu sana, unatakiwa kufahamu ni nani mteja wako ni nani. Hatua ya kwanza ambayo unapaswa kuifuata wakati unatangaza biashara yako, hakikisha kwanza unachagua ni posti gani unataka kuitumia kama tangazo au reel, yani video ambayo unataka kuitumia kama tangazo. Na pia unapaswa kuhakikisha kwamba hiyo video yako au picha ambayo unataka kuitumia iko kwenye square meter ambazo ni sahihi. Nitafundisha kwenye somo lijalo ni namna gani ya kuweka square meter ambazo ni sahihi kwa ajili ya posti yako ya kutumia kutangaza Instagram. Kwa hiyo hakikisha pia tangazo lako lina maelezo ya kutosha, yani na call to action, kumuelewesha mtu yule ambaye anahitaji ili aweze kununua bidhaa yako. Jambo la ambalo la mwingine la muhimu kabla hujatangaza, hakikisha kwamba una lengo lako kichwani kwamba unahitaji ni watu gani wa visit ya akaunti yako, wafikie watu gani na ni nini unakitaka zaidi kwenye ile akaunti yako, wateja au watu wengi watembelee huo ukurasa wako, wafahamu ni brand awareness kuhusu hiyo biashara yako unayoifanya. Hayo ni mambo ya kuzingatia kabisa kabla hujatangaza tangazo lako ili usipoteze pesa yako bure. Jambo la pili, hakikisha kwamba umeshachagua ni tangazo, umeconfirm ni tangazo lipi unataka kulitumia, then unabonyeza ile boost, kwa unaenda kwenye boost, na kwa wakati umeboost utaanza kupewa option ambazo zinahitajika. Jambo la tatu, chagua au unaandaa ni nani ambaye unataka aone hilo tangazo lako. Una seti pale, kuna option mbili za kuseti ni nani anatakiwa kuona. Kama unaweza ukachagua ni rika gani ama ni watu gani, una seti hapo option zote Instagram wanakuonesha pale. Au otherwise unaweza ukatumia automatic, ambao automatic Instagram watapeleka hilo tangazo kwa watu ambao wanafanana, marafiki wa wale followers wako. Ina maana watu ambao wanaendana na kile ambacho unataka, au watu ambao wana search biashara yako. Kama unauza viatu, basi mtu aliyesearch viatu, basi account yako itaelekea, watamuonesha Instagram. Kwa wale ndio watakuwa Instagram ndio watakao kuwa wanapeleka hilo tangazo kwa watu ambao wanahisi ni sahihi kwako. Jambo lingine, unaweka kiwango cha pesa ambao tuna suggest uweke shilingi $5 kwa siku kwa muda wa siku 7 na kuendelea, ili uweze kupata matokeo mazuri kwenye wakati kwa huo muda wa siku 7 ni sahihi zaidi kuweza kujua kwamba ili tangazo lako lina work vizuri au limefikia watu gani, na Instagram wataamini kwamba hii biashara iko serious. Kwa ukiweka pesa kidogo unaweka changamoto kidogo kwa Instagram kutokuamini kama hii ni biashara kweli ama vipi. Maana yake most of things zinafanyika kwa njia ya robot, kwa hiyo unabidi uwe makini zaidi. Ndani ya ukisha boost tangazo lako ndani ya masaa 24, kuwa na uhakika kabisa kwamba tangazo lako litakuwa limeenda, kama litakuwa na tatizo Instagram watakataa na watakupa sababu za kukataa, lakini kama litakuwa liko vizuri, basi tangazo lako litakuwa tayari likirun na kuwafikia watu ambao umetarget kabisa. Na kushukuru wewe kutumia muda wako kwa kutembelea hii channel yangu hii. Naomba usubscribe na kushare na watu wengine. Kama una swali lolote unaweza kwa comment hapo nami nitakujibu, au unahitaji msaada zaidi unaweza ukanitumia ujumbe DM kwa kupitia account yangu ya Business Eagle Startup nami nitakujibu. Niwakaribishe sana, jina langu ni Haika na ninatakia wakati mwema. Tukutane katika somo lijalo. Unaweza kwa comment pia hapo chini somo gani zaidi au kitu gani hujaelewa ili tuliandae somo lake hapa hapa kwenye channel yetu.